Nairobi.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba Wakenya sasa wameonywa dhidi ya kula nyama ya wanyama wanaowindwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya M-Pox nchini.
Na waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano ametoa onyo hili huku Wizara ya Afya nayo ikiendeleza ukaguzi kwenye maeneo ya mipakani.
Haya yakijiri siku moja tu baada ya Wizara ya Afya kutangaza kesi ya pili ya virusi hivi nchini, kama Emily Chebet anavyoarifu.
Wizara ya Afya hapo jana ilitangaza kisa cha pili cha M-Pox nchini wiki mbili baada ya kisa cha kwanza kuripotiwa. Kisa cha pili kilichopatikana kwa dereva wa trela kwenye mpaka wa Malaba, kaunti ya Busia, sasa ikilazimu mikakati zaidi. Wizara ya Utalii na Wanyamapori ikiwaonya Wakenya dhidi ya nyama za kuwinda. Taarifa kutoka kwa Waziri Rebecca Miano ikisema kuwa virusi vya M-Pox vinavyotoka kwa wanyamapori vinaenezwa kupitia kugusana kwa watu au chakula, maji au mazingira. Taarifa hiyo ikiendelea kusema kuwa mbali na virusi vya M-Pox, kuna baadhi ya magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyamapori kama vile korona, Ebola na hata homa ya njano, akisisitiza umuhimu wa kuepuka nyama ya wanyama wanaowindwa. Wakati huo huo, katibu wa afya Mary Muthoni alizuru Malaba ambako kisa cha pili cha ugonjwa huo kilipatikana na kuhakikishia Wakenya kuwa serikali iko macho. Haya yanajiri huku madaktari pia wakiitaka serikali kuweka mikakati na kuhakikisha wahudumu wa afya wamelindwa na kutayarishwa kwa mlipuko huo endapo utasambaa.
5 years down the line now that there's a bit of a scare of M-Pox, we have not seen much of action or much of implementations of the things that were proposed well down during the COVID-19. We need to have employment of health workforce. We need to have drugs available in the hospitals. We need to have mechanisms of protection. And we need to have a motivated workforce.
Kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika kimeyataka mataifa ya Afrika kuwa uangalifu na kuhakikisha upimaji sahihi wa ugonjwa huo ili kuzuia mlipuko na kusambaa kwake zaidi. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko, familia za